Rais mteule Profesa Kithure Kindiki anaweza kuapishwa wakati wowote kuanzia kesho. Hii ni baada ya Mahakama Kuu mchana wa leo kutupilia mbali maagizo yaliyotolewa na mahakama ya Kerugoya kuzuia Kindiki kula kiapo cha kuwa naibu rais. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka ameshinda mahakamani siku nzima, ameandaa taarifa hii.
Saa 8:30 majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi waliwasili katika mahakama ya Milimani kutoa uamuzi uliosubiriwa kwa hamu. Uamuzi wa iwapo naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki anaweza kuapishwa au ataendelea kusubiri kama mahakama ya Kerugoya ilivyoagiza wiki 2 zilizopita.
The only avenue that Mr. Ndegwa
Kwenye uamuzi wake, jopo hilo la majaji watatu lilitupilia mbali maagizo ya Kerugoya na kumfungulia Profesa Kindiki njia wazi ya kula kiapo.
In light of the above, we are convinced and hereby find that the current constitutional framework does not envision any scenario in which the office of the Deputy President will remain vacant except during the brief period required to fill such a vacancy.
The applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2, the conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside.
Mawakili wa Rigathi Gachagua ambao walitaka Kindiki aendelee kuzuiwa kuingia katika ofisi ya Gachagua walipinga uamuzi huo na kurai mahakama itoe maagizo mapya ya kuzuia Kindiki kuapishwa.
It is my humble appeal that this honorable court does find in my favor to issue the conservatory order on the basis that there is no clearance that has been issued by the IEBC.
Hata hivyo, mawakili wa serikali walipinga hili na kutaka mahakama isitoe maagizo mapya ya kuzuia Kindiki kuapishwa.
They tried making an application before the Court of Appeal this morning using the same issues, my lord, and the Court of Appeal rejected the application. They are told to serve everyone else. So, my lord, for my learned friend to come here and to seek to apply for stay again, having a second bite at the cherry, is dishonest, my lord.
Nipe nikupe hii ikifanya majaji kutoa uamuzi mwingine ambapo walikataa kutoa maagizo mapya.
In any case, since the Court of Appeal is already seized of the matter, as we have confirmed from both parties, from both sides rather, the parties have an opportunity to move the Court of Appeal accordingly. As such, the applications are all hereby disallowed.
Ni pigo la nne kwa mpigo kwa Rigathi Gachagua mahakamani. Na iwapo Profesa Kithure Kindiki atakula kiapo cha naibu rais katika siku za usoni, ina maana kuwa Gachagua atajipigania akiwa nje ya ofisi. David Muthoka, NTV, kutoka mahakama ya Milimani, Nairobi.